An industry, the transport industry ambayo imesaidia nchi ya Kenya and which also must be protected. And if we can have laws ambazo zinaweza protect ama guide the industry ya boda boda, it is going to be the best idea because boda boda imekuwa na a lot of most of the robbery, theft cases na mambo ya uhalifu na nini imekuwa mostly being done by committed through these boda boda people. Ukiangalia the politicians use the boda boda, everything is about boda boda, by the way. It can be used well or bad. So from where I sit, I've not read that bill very well.
Itakuja uichanganue kwanza.
Tutakuja tuangalie, na unajua bill ikikuja kutakuanga na kitu inaitwa public participation at that level whereby inafaa iitishwe the stakeholders, na ikishaitishwa the stakeholders wataangalia yale masuala muhimu, wata consider yale masuala ambayo wanaona ni ya kuumiza, ambayo it's unattainable, it cannot be achieved, walainia.
Okay.
So I don't know at what stage or level of that bill is. But I know because in the bill touching on the people, the industry, transport, and transport is a part is a national government thing. Definitely it will also come to the parliament, the National Assembly, To discuss, and then now we merge it together.
Then we discuss.
So from that point we'll be able also to To digest it na tuiangalie, tuone hapa ni nini tunaweza iweka, ni nini tunaweza itoa, and then like ile tu ya bill ya agriculture, tukang'ang'ana, ndio ilikuwa ilifika ile wakati wa Lusaka, ikaangukia kwa Lusaka pale.
To digest.
Ndio kwanza wakati tulikuja, the first thing tuli request the speaker of the National Assembly to revise, mimi na Wangwe. So mimi nilikuwa nimepeleka proposal to be given, but by good Wangwe akapatiwa to rally behind. But the good thing is that I was in that committee, agriculture. So tulitembea across the nation tukichukua masuala nini na nini mpaka tukafika na tukapiga nduru pale ilikuwa imekwama kwa sababu cartels wa sukari hawapendi hiyo mswada, hawakuwa wanataka huo mswada upite, na tukafanya through the good political goodwill, ikapita.
Ulikuwa